Habari za asubuhi, ni Machi 17, 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku, na kukaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Bulembo afichua shilingi milioni 40 alizopewa na Lowassa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi zinazosema Meya kumshtaki Makonda kotini kuhusu vyeti vyake, lakini pia bila cheti cha kuzaliwa hakuna kufunga ndoa. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema Lissu apiga hodi jela. Ni habari hiyo ambayo tutaangalia kwa undani zaidi. Lakini pia vigogo presha juu panga CCM Zanzibar, DCI yaita polisi wa kimataifa, msako msaidizi wa Mbowe. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Bulembo afichua shilingi milioni 40 alizopewa na Lowassa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema mbunge wa kuteuliwa Abdalla Bulembo amesema hakuwahi kumshabikia Edward Lowassa katika mchakato wa kupata mgombea urais wa CCM, ingawa waziri huyo mkuu wa zamani aliwahi kumsaidia fedha kwa ajili ya kampeni za uchaguzi wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Katika mahojiano maalum na gazeti la Mwananchi, Bulembo ambaye aliongoza kwa mafanikio kampeni za urais za John Magufuli alisema pia kuwa hatosahau kikao cha kamati kuu ya CCM kilichopitisha majina ya makada matano ambacho uamuzi wake ulipingwa na wajumbe watatu, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Bulembo alisema Lowassa na timu yake walimpa shilingi milioni 40 ili zimsaidie katika kampeni za uchaguzi wa viongozi wa jumuiya ya wazazi mwaka 2014. Hata hivyo, Lowassa alivyoulizwa kuhusiana na suala hilo alisema tuhuma hizo hazina ukweli wowote. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tunaangalia kwa undani zaidi inasema meya kumshtaki Makonda kotini kuhusu vyeti vyake, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 ambayo inasema meya wa manispaa ya Ubungo Chadema Boniface Jacob ameamua kumaliza utata wa vyeti vya elimu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kulipeleka swala hilo mahakamani. Swala la vyeti vya elimu vya Makonda limekuwa likijadiliwa kwa takriban wiki mbili sasa, lakini sio mkuu huyo wa mkoa au mamlaka husika zilizojitokeza kutoa ufafanuzi, jambo ambalo linaonekana kuendelea kuchochea mjadala huo. Taarifa za Jacobo kutaka kumshtaki Makonda zilianza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii baada ya wakili wa kujitegemea Peter Kibatala kudokeza kuwepo kwa mpango wa kufungua kesi hiyo. Mwananchi ilipompigia simu kutaka ukweli wa swala hilo, Jacobo alithibitisha kuwa amedhamiria kufungua kesi mahakamani kumlazimisha Makonda kuthibitisha elimu yake. Jacobo alisema ni kweli ana mpango huo na aliwasiliana na wakili wake Kibatala kumweleza nia yake ya kumshtaki Makonda. Meya huyo alisema haiwezekani kitengo kikubwa kama cha ukuu wa mkoa kina kikachezewa kwa kuongozwa na mtu ambaye elimu yake inatiliwa shaka. Alisema kesi hiyo ambayo itaongozwa na mawakili Tundu Lissu pamoja na Kibatala itafunguliwa Jumanne wiki ijayo. Tunachosubiri ni wanasheria wamalize mchakato wa uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, na mara atakaporejea kutoka Arusha tutakwenda mahakamani, alisema Jacobo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika ukurasa huu wa 5 kuna habari inasema bila cheti cha kuzaliwa hakuna kufunga ndoa, na habari hii kwa undani zaidi inasema waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ameagiza kuanzia Mei Mosi viongozi wa serikali, kimila na dini wanaofungisha ndoa kuhakikisha kuwa kabla kufanya hivyo wahusika wana vyeti vya kuzaliwa. Dr. Mwakyembe alitoa agizo hilo jana mjini Morogoro wakati akizungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, wawakilishi na mawakala usajili, ufilisi na udhamini RITA na vyombo vya habari, akiwa katika siku ya kwanza ziara ya siku mbili mkoani Morogoro. Waziri huyo aliagiza ofisi zote za wakuu wa wilaya na viongozi wa dini kuhakikisha ndoa yoyote haifungwi bila wahusika kuwa na vyeti vya kuzaliwa. Alisema tofauti na nchi nyingine duniani ambazo zimeweka kipaumbele kwenye usajili wa vizazi, vifo, mirathi, talaka na ndoa, Tanzania iko nyuma kwa kuwa wananchi hawathamini usajili huo ambao ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Alisema ni vigumu kupanga maendeleo ya nchi bila Na takwimu sahihi za idadi ya watu na kwamba kufanya kinyume na hilo ni kuwa na maendeleo ya kubahatisha. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine pia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema Lissu amka na polisi Dodoma, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia mahakama yatupa kesi za kupinga uchaguzi wa TLS ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine zinasema mahakama kuu yaamuru serikali kujibu maombi ya Yusufu Manji, pia Zanzibar ya peta Isa ya tu Chale Kafu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa inasema Lissu apiga hodi jela, atoa neno, Kamanda Sirro ataja sababu tatu kumkamata. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu amebisha hodi gerezani. Hivyo ndivyo inavyoweza kuelezwa kutokana na andiko lake kupitia mitandao ya kijamii lililokuwa na ujumbe mahususi kwenda kwa mawakili wenzake akiwataka wampigie kura, huku akidai kuwa yeye anakwenda mahakamani au gerezani. Lissu aliashiria hayo kupitia andiko lake hilo ikiwa ni muda mfupi kabla kukamatwa na polisi mishale asubuhi wakati akiwa nyumbani kwake eneo la Area C mjini Dodoma jana. Katika andiko lake hilo lililosambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Lissu alidai kwamba alikuwa mbioni kukamatwa na askari waliomfuata nyumbani kwake, akalihusisha tukio hilo na joto la uchaguzi wa chama cha wanasheria TLS unaotarajiwa kufanyika kesho jijini Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa alithibitisha madai ya Lissu kuwa yuko mbioni kukamatwa baada ya kukiri kuwa ni kweli walimtia mbaroni jana saa 5 asubuhi na kisha kumsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam akokuwa akitafutwa na jeshi lao katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Awali kabla uthibitisho wa kamanda Mambosasa, Lissu alieleza kupitia andiko lake kuwa amefuatwa na askari na kwamba yuko mbioni kukamatwa ili mwisho kwenda gerezani au mahabusu. Hata hivyo, aliwasihi mawakili wenzake kuwa hata kama atakamatwa na kwenda huko mahabusu au gerezani wasiumbishwe, bali wajitokeze kwa wingi kwenda Arusha ili aongoze TLS. Akizungumza na Nipashe kuhusiana na kukamatwa kwa Lissu jana, kamanda polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Kamishna Sirro alisema ni kweli wao ndio waliotoa maelekezo akamatwe. Akieleza zaidi, Kamanda Sirro aliainisha sababu tatu za kuamuru kukamatwa kwa Lissu ambazo ni pamoja na kutaka afikishwe mahakamani, kukosekana kwake hata kupitia simu yake ya mkononi baada ya kufanya jitihada kubwa za kumtafuta, na pia kumkamata kwa kutoonekana baada ya kutakiwa aripoti polisi juzi Machi 15, 2017 kutokana na kesi yake inayohusiana na uchochezi. Akifafanua mambo hayo yaliyolazimu kuagiza Lissu akamatwe akiwa Dodoma, Kamanda Sirro alisema kuwa juzi mbunge huyo alitakiwa kuripoti katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam baada ya kupewa dhamana katika kesi ya uchochezi, lakini hakufanya hivyo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Lakini pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine inasema DCI yaita polisi wa kimataifa msako msaidizi wa Mbowe. Na habari hii kwa undani zaidi inasema mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Kamishna Robert Boazi amesema mpaka sasa ofisi yake haijafanikiwa kupata taarifa za kuisaidia kujua kilichompata Beni Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Aidha, Kamishna Boazi amesema ofisi yake imetoa taarifa kwa kutumia mfumo wa kiuchunguzi kwa jeshi la polisi la kimataifa Interpol kumsaka mwanachama huyo wa Chadema, lakini bado halijapata mrejesho wowote. Saanane anadaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha na hajawahi kuonekana tangu Novemba mwaka jana, takriban miezi 5 sasa. Akizungumza na Nipashe mwishoni mwa wiki kuhusu swala hilo, Kamishna Boazi alisema licha ya taarifa nyingi walizozipata kutoka kwa watu mbalimbali juu ya kupotea kwa mwanachama huyo wa Chadema, hakuna hata mmoja iliyotoa mwanga wa kupatikana kwake. Alisema mpaka sasa wameshawahoji watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine Onekana kuwa karibu na saa 8. Kamishna Boaz alisema wamewahoji pia watu wote waliokuwa wanazungumzia suala hilo katika vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali, lakini hakuna mafanikio yoyote walioyapata kwenye msako wa mwanachama huyo wa Chadema. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe pia kuna habari nyingine inasema vigogo presha juu panga la CCM Zanzibar, wamo waliohusishwa uswahiba na kafu. Na habari hii kwa undani zaidi inasema hamkani si shwari tena. Hivyo ndivyo inavyoelezwa kuhusiana na hali ya hofu inayodaiwa kuwakumba baadhi ya makada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar. Hali hiyo inatokana na kuundwa kwa kamati maalum ya kufuatilia mwenendo wa kimaadili kwa baadhi ya makada wanaotuhumiwa kukithiri chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Hali hiyo inatokana na kuundwa kwa kamati maalum ya kufuatilia mwenendo wa kimaadili kwa baadhi ya makada wanaotuhumiwa kukiathiri chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alisema CCM imeunda pia kamati ndogo itakayoongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula kuangalia hali ya kisiasa na kufanya tathmini ya uchaguzi Zanzibar. Kamati hiyo ambayo pia itawabaini wanachama waliokiuka maadili inaundwa pia na aliyekuwa spika wa Baraza la Wawakilishi Pandu Amiri Kificho, Daudi Ismaili, Shamsi Vuai Nahodha, Dr. Maua Abedi Daftari, Steven Wasira na Zakia Megni. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema JK Lowassa Membe waongoza vigogo mazishi ya Kahama Dani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inasema ajifungua watoto wanne kwa mpigo. Ni habari ambayo unaweza kuendelea pia kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema hakuna ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema uteuzi wa vita Kawawa watenguliwa. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema uchaguzi wa TLS kesho, Lissu atiwa mbaroni. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM asema nimekaribia kuhamia Dodoma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Lissu mbaroni mara ya 5, akamatiwa Dodoma, asafirishwa hadi Dar, hatarini kukosa uchaguzi wa wanasheria. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema marufuku ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mahakama ya Mganda Yusufu Manji. Pia kuna ripoti maalum inayosema bodaboda wahamia biashara za uhalifu, Majaliwa wavunja bodi viongozi mbaroni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wake mbele habari kubwa inasema Lissu aitesa serikali ya JPM, akamatwa tena Dodoma, polisi wateketeza fedha kumsafirisha hadi Dar, andika waraka mzito kuhusu uchaguzi wa TLS kesho. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema Makonda kesi juu ya kesi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Pia serikali ya dai Manji si raia, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Na pia Mbowe asema Sir George Kahama hakumkwaza mtu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiziangalia habari nyingine zinasema ajifungua mapacha wanne, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari ya michezo inayosema mbuyu wa ng'oka kafu. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Marufuku kufunga ndoa bila cheti cha kuzaliwa ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema mamia wa muaga na kumzika Sakahama, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Uhuru. JPM nitahamia Dodoma hivi Karibuni yasema, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma pia katika ukurasa wa 4. Pia serikali ya watangazia vita wanasiasa ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kuu anasema viongozi WETCU TTB watumbuliwa, Majaliwa wavunja bodi zake, agiza vigogo wanne wakamatwe. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia Sir George Kahama agwa dazi kwa Kinondoni ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini uchaguzi TLS njia nyeupe, pingamizi lingine la futwa, mawakili 6,000 kuchagua rais. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lowassa akosoa CCM utekelezwaji sera ya elimu bure ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia mchungaji kanisa la Pentekoste mbaroni akidaiwa kubaka ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia wanafunzi Urambo wapinga uhamisho wa walimu sita, Mbuyu Kafu angushwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari za michezo ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wake ambao kuna habari inasema Okwi azidi kutia kiwewe Msimbazi, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari kubwa kabisa inayosema Simba hawatanii, washtukia janja ya Yanga, wawapiga pini ya jibu Mkude na Banda. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga ya wazidi ujanja Zanaco kwa Msuva, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Pluji miaka miwili Singida United ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema kwa Pogba ni wivu tu, asema Mourinho, haya tu Charlie Kafu abwagwa na Ahmadi wa Madagascar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Charlie Ahmadi ampiga chini Hayatu chaguzi Kafu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari inasema Monaco amzuia Kylian Mbappe, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 9. Chelsea wakubali kumuuza Costa, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari inasema watakaokutana robo finali UEFA kueleweka leo, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia Wenger asema Mereni anakwenda Baka thubutu, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Thomas Muller ajipeleka Old Trafford, ni habari nyingine hiyo pia ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika upepo wa Yanga wageukia Simba, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia hata mfenyeje ni Onzi Machiro ndio kiboko yenu, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Kafu yaondoa mastaa wa Zenji Da, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema muacheni Pogba, asema Jose Mourinho, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kama kawaida endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.